Aisee, lile penzi zito ambalo lililozaliwa pamoja na Harmonize na Kajala lilikuwa limepitia misukosuko kadhaa katika siku chache zilizopita za nyuma, na ilipelekea mvutano mkubwa zaidi, ambapo watu wengi sana ambao special katika mitandao ya kijamii wakaanza kutoa comment na kuona kama penzi la Kajala pamoja na Harmonize linaelekea ukingoni na hakuna tena mahusiano ambayo yatakayoweza kuendelea tena. Lakini katika kitu cha kushangaza na kitu ambacho kilichokuja kuleta sintofahamu kwa wale watu ambao walikuwa tayari wamekwisha kutabiri hatima ya hawa wawili juu ya mahusiano yao, naona bwana yalivyoanza kutokea, basi unaambiwa kwamba kwa hivi sasa lile penzi ambalo lililotabiriwa kuwa limefika mwisho, kwa hivi sasa tunaona likiwa liko shata shata kati ya Kajala pamoja na Harmonize. Wamekuwa ni watu ambao wanaotoka kushirikiana katika mambo kadhaa ya kimaisha, lakini pia yale ambayo yalitrendi zaidi katika mitandao ya kijamii ni yale mambo ya kimapenzi. Kumbuka siku za nyuma kuna ugomvi mkubwa sana na beef kubwa sana ambalo lilikuwa likiendelea kati ya Juma Lokole pamoja na familia ambayo imeitwa familia ya Kajala. Yeye ndiye aliyekuwa anajiona kama msemaji wa hii familia, kwamba kile ambacho alichoweza kukizungumza Kajala juu ya mahusiano yao hawa watu wawili, kwamba yeye aliweza kulivalia njugu na kusema kwamba hawa watu wawili hawatokaa kuja kurudiana tena. Ilifikia wakati mpaka wakati ambao Mwijaku ameandaa press conference pamoja na mashehe wale, Juma Lokole alielekea pale kwa ajili ya kutia vurugu, huku akimaanisha kwamba kile kikao au ile press conference walikuwa wameweza kukaa pale ilikuwa sio haina maana yoyote. Unaona bwana, aliweza kuvunjiana heshima na viongozi wa dini ambao waliokuwa wamefika pale na kusema kwamba kati ya Kajala pamoja na Harmonize hakuna mahusiano ambayo yatakayoweza kuendelea. Unaona bwana. Lakini mtu ambaye alikuwa akalishikilia kidete swala hili la Kajala pamoja na Harmonize ni mtaalamu Mwijaku, na kusema kwamba hawa watu wawili mahusiano yao kiukweli bado yana ramani ambayo inaonekana kabisa na mchoro ambao huko wameuchora katika ramani yao mapenzi, kwenda katika nje ya ramani hiyo ni kitu ambacho hakiwezekaniki kabisa. Unaona bwana, msimamo wa Mwijaku juu ya kuweza kulitetea penzi hili na kuweza kuwasemea vyema katika mitandao ya kijamii, tunaona kabisa mshindi kati ya Juma Lokole na Mwijaku anaonekana kabisa Mwijaku kuibuka kuwa mshindi katika hiki ambacho kinachoonekana kwa hivi sasa. Tunamuona Harmonize akiwa na Kajala na mapenzi yao kwa sasa hivi sio ya kawaida, ambapo hata mtoto wake na Kajala Paula hapo mwanzo ilionyesha na yeye pia ni kama vile kutokupendezwa kumpata baba kijana ambaye ni Harmonize. Lakini time is a say, kila wakati inapokuwa unafika midomo ya watu inapunguza kuongea. Sasa kile ambacho kinabakia kuongea ni time ambayo imefika. Kwa hivi sasa kinachoongea ni muda tu. Hata mtoto mwenyewe Paula alipofika amekuwa sasa ameona hakuna haja ya kuweza kuacha kumsupport mama yake katika mahusiano ambayo yuko nayo. Naona hata katika safari kadhaa ambazo huyu Kajala amekuwa akisafiri na Harmonize, Paula na yeye anakuwa yuko kwa nyuma akisapoti na akionyesha kabisa moyo wake umefunguka katika hiki. Na kumekuwa kuna trendi nyingi sana ambazo wanafanya watu kama wameachana, alafu baadaye wanajidai kama wamerudiana, wanatengeneza skendo ili mradi tu waweze kutimiza hazima yao katika kile ambacho walichokuwa wamekusudia katika mitandao ya kijamii. Lakini inaonyesha sasa hiki ambacho kinachoendelea kati ya Kajala na Harmonize inaonyesha kabisa kuna uhalisia fulani hivi, kama itakuwa na yenyewe ni drama, wanacheza drama, kitu ambacho wanachokifanya ni mchezo ambao wameweza kuplani, basi hii itakuwa imevuka mipaka zaidi, kwa sababu uwezo na weledi ambao unaonekana katika hawa watu wawili inaonekana kabisa ile Valentine Day iliyopita katika siku ya 14 inaonyesha kabisa katika mwendelezo na hata siku za nyuma kabla ya Valentine Day, unaona bwana. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba hawa watu wawili kuna kitu ambacho kipo katika chemichemi ya mahusiano, chemistry za mapenzi zipo kati ya watu wawili, maana watu wanasema vingine alafu wao pia Wanalidedicate penzi lao kwa namna nyingine, kuwaonesha ulimwengu kwamba wao wako makini zaidi juu ya hiki ambacho wamekifanya, hayo mahusiano yao ambayo wameyafanya. Lakini katika kipindi fulani ambacho alichokuwa kikifanya Kajala akiwa na Wolper, aliweza kueleza kwamba wakati ule Harmonize aliweza kumsupport sana, Harmonize aliweza kumsupport sana Kajala. Kajala alieleza kwamba kuna kipindi alikosa ada, lakini huyu kijana Harmonize aliweza kumsaidia ada ya mtoto wake Paula. Kwa hiyo ule wema ambao aliweza kutenda ulibakiza na kuweka na kumea mizizi, baadaye matunda yameanza wanakwenda kuitengeneza historia yao kwa jinsi ambavyo wameona kwamba itaweza kupendeza na itaweza kufana zaidi. Naona. Kwa hiyo hata kama walikuwa hapo katika bifu la kweli, Harmonize aliweza kumkosea zaidi Kajala, lakini Kajala akikumbuka kijana mdogo mwenye mapenzi makubwa alivyotenda na kusimama katika nafasi yake na kufanya makubwa wakati ule ambao alikuwa hana chochote kwa ajili ya ada ya mtoto wake Paula, kaona kumbe kuna namna fulani hivi ya kuweza kulegeza moyo, moyo usiwe mgumu sana, unaona bwana. Na mapenzi yao hivi sasa tunayaona, na kila mtu anaona ambaye anaingia katika mitandao ya kijamii, hata yule ambaye haingii basi anasikia tu kwamba vyuma vimerudiana. E bwana, mimi nikushukuru sana kwa your time. Kama bado hujasubscribe channel hii, fanya subscribe channel hii hapo, tutakuwa tunapata taarifa zetu kila wakati ambapo tutakuwa tunapandisha, tutakuwa wa kwanza kutana na notification kwa ajili ya kuweza kufuatilia kazi zetu ambazo zinazoendelea. Wakati huu nikutakia wakati mwema hadi wakati mwingine tena. Bye bye.